Kwenye hii wiki ya unyonyeshaji, kwa nini hata tumeamua kufanya Gorowa huku? Huku miongoni mwa mila potofu ambazo zinawachangia mama wasinyonyeshe ni kwamba wengi watoto wanapozaliwa ndani ya mwezi mmoja unakuta ameanzishiwa kitu. Sababu kubwa ya mama kuanzishiwa kitu, anasema mtoto anasikia kiu na labda mtoto hashibi. Lakini hizo nimeziita mila potofu kwa sababu njia kuu mbili za kuweza kujua endapo mtoto anapata yani ananyonya na anashiba ni cha kwanza uangalie anakojoa mara ngapi. Kwa siku mtoto anapaswa akojoe mara 6 na zaidi. Usikize pia harufu ya mkojo. Mkojo wake ukiwa na harufu ndio unaweza ukadhania labda hapo labda maji hayajatosha. Yaani kwamba hajashiba vizuri, kwa hiyo hata mwili kusafisha ule uchafu kwenye mwili imekuwa ni changamoto. Lakini kigezo kingine kikubwa ni kuangalia mtoto kama anaongezeka uzito. Kwa hiyo mama wengi imekuwa ni changamoto kwamba akiwa ananyonyesha anasema kwamba mtoto hashibi, lakini unakuta yeye ni fikra yake. Maziwa ya mama ana asilimia 88.1 ya maji. Kwa hiyo mtoto anapoanza kunyonya anapata maziwa ya kutosha. Sasa tatizo jingine kwenye unyonyeshaji ambao ni changamoto, unakuta mama ananyonyesha ziwa moja kidogo, akiwa ananyonyesha maziwa yanatoka huko. Nasema hivyo maana hata mimi mwenyewe sasa hivi ni mama, mtoto wangu ana miezi 5.5. Endapo inatokea, njia rahisi ni kufikicha ziwa lile jingine ili maziwa yasitoke. Maana kama ukinyonyesha moja, maziwa akiwa yanatoka kwenye ziwa jingine, ukimpeleka kwenye titi jingine, ina maana anapata maji ya upande wa kwanza na maji ya upande wa pili. Akikojoa ni lazima hata lala vya kutosha, utamwona anaamka mapema, utahisi hiyo kwamba haisaidii. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho wanajamii walikisema, maana tulikuwa pia na mahojiano wakati tulivyokuwa tunafanya uhamasishaji vijijini. Kuna hili neno anasema kubemenda, sijui kama wangapi wameshawahi kusikia, lakini ni kitu kipo kwamba endapo baba ataenda nje ya ndoa au mama, ukija kunyonyesha mtoto, mtoto yule anafanyaje? Haongezeki. Kinachomsababisha mtoto asiongezeke sio kwamba mama ametoka huko nje, lakini kunyonyesha ni swala la kisaikolojia, kwamba ni swala la kiakili. Kwa hiyo endapo mama akiwa hayuko kwenye hali nzuri ya kiakili, maziwa hayatatoka. Kwa hiyo hata ile kwamba mtoto anakuwa haongezeki uzito au mtoto anakuwa hayuko vizuri, nimesema kwamba kunyonyesha ni swala la kisaikolojia. Kwa hiyo mama akiwa hayuko vizuri, amejua mume wake ametembea na fulani, au kwa mfano hata mama mwenyewe kama ametoka nje ya ndoa, mume wake akajua, ile tu kujua kwamba mume wako yani ile anakuhisi au kama anakushuku kwamba una mahusiano na watu wengine, vyote hivyo vinaweza vikasababisha maziwa yasitoke.
Tukumbuke kwamba mtoto anatakiwa kunyonyeshwa miezi 6 bila kupewa chochote, na baadaye ukimwanzishia chakula basi aweze kupata vile vyakula vyote kwa muda sahihi ambao unashauriwa na wataalamu, na tupate muda zaidi wa kuweza kunyonyesha mtoto na kumnyonyesha mpaka ule umri ambao unatakiwa wa miaka 2. Kwa hiyo kwa wananchi wote natoa rai kwa akina baba watoe ushirikiano kwa akina mama ili waweze kunyonyesha watoto wao kama inavyotakiwa. Kauli mbiu yetu ya leo inasema vizuri sana kwamba tuwezeshe unyonyeshaji. Kwa hiyo wote tuzingatie haya. Tunategemea kwamba swala hili la unyonyeshaji litapewa kipaumbele katika wilaya yetu ya Babati na mkoa wa Manyara kwa ujumla na taifa kwa ujumla, kama kauli mbiu inavyosema kwamba wawezeshe wazazi kufanikisha unyonyeshaji. Kwa hiyo kila mtu achukue jukumu, awe mzazi, awe baba au wadau wetu mbalimbali, wao wataalamu wanaohusika na masuala haya ya kuhamasisha, basi wote kwa pamoja tufanikishe unyonyeshaji. Niwashukuru sana wadau wetu wa World Vision kwa ushirikiano wanaotoa katika kata yetu ya Riroda na katika tarafa nzima ya Gorowa. Ametoa hapa taarifa yake, anahudumia sekta nyingi sana: afya, kilimo, lishe, mambo mengi, uhamasishaji wa uelewa wa mambo mbalimbali katika jamii. Tunakupongeza sana mwakilishi wa World Vision.